Habari, karibu kwenye chaneli yangu, karibu sana. Kwa majina naitwa Mary na kukaribisha kwenye chaneli yangu. Kama ni mgeni hapa, naomba uende uka subscribe, ubonyeze yale maneno mekundu, na kama pia ni mwenyeji umesha kuwepo hapa mara moja mara mbili, na kukaribisha tena kwenye chaneli yangu, na nashukuru kwa kurudi tena kuniangalia. Asanteni sana. Na siku ya leo nataka kuongelea kuhusu, je, wewe unachukulia vipi mtu anavyokueleza ukweli? Yes, leo nimependa kuongelea hivyo kwa sababu sio watu wengi ambao wana uwezo wa kukuambia ukweli jinsi ulivyo au ukweli ili urekebike katika hali fulani. Lakini je, wewe binafsi huwa unachukuliaje unavyoambiwa jambo ambalo unajijua kabisa kwenye nafsi yako ni ukweli, huwa unapokeaje au huwa unamchukuliaje mtu wa design hiyo? Kwanza tujue ni vizuri unapoambiwa ukweli na ni vizuri unapoambiwa jambo lolote na ukagundua kwamba lina ukweli fulani ndani yake na huyu mtu amekwambia kwa ajili ya kukusaidia aidha uache hiyo tabia kwa namna moja au nyingine, ni vizuri kulifanyia kazi, kwa sababu tunajua ukweli kabisa unavyoambiwa kitu au una tabia fulani, mtu anakueleza kwamba we bwana, tabia yako huwa ni hivi na hivi na hivi, ni iwe ni negative au ni positive, wewe deep down unajua kabisa hichi nilichoambiwa ni ukweli, lakini huwa una respond vipi katika hali kama ile? Wengi sana hatupendi kuambiwa ukweli, na kama ni mara nyingi ikiwa tabia ni mbaya au ni kitu kibaya ambacho unakifanya mara kwa mara, upendi kabisa, wengi hatupendi kusikia. Lakini kutokupenda kusikia kwako kusikuzuie wewe kutokurekebika nyuma ya kuambiwa ukweli. Ni vizuri sana, mimi naona kwa upande wangu, kusikiliza kile ambacho unaambiwa na ukitende kazi we mwenyewe, ujue kabisa kweli hii ni tatizo na nataka kutoka kwenye ile eneo kwenda kwenye sehemu nyingine, au kubadilika kwenye tabia hii kwenda kwenye tabia nyingine. Na tujue kwamba unapopata mtu ambaye ana ile courage ya kukueleza ukweli, ujue kwamba huyo mtu ni msaada, ameletwa kwako kama msaada wa kukusaidia wewe ili uweze kubadilika. Maana sio watu wengi pia wana courage ya kuambia wenzao kwamba hichi kitu unachofanya sio kizuri. Wengi wao wanaogopa kwa ile fear ya kuona kwamba labda nikimwambia huyu mtu atanichukuliaje, labda hataki kuharibu mahusiano yako wewe na wao. Kwa hiyo mtu anaona akupotezee au anyamaze tu akuache uendelee kubehave vile ambavyo una behave. Lakini ukipata mtu ambaye anakuambia ukweli, ujue huyo ni mtu mzuri na ni mtu ambaye anakutakia mema. Sasa kazi inabaki wewe huwa una respond vipi, au wewe huwa unachukuliaga vipi? Wewe huwa unakasirika, wewe huwa unasikiliza na unakaa chini unajitafakari na kutaka kubadilika, wewe huwa unazira ukiambiwa, wewe huwa unafanyaga nini unavyoambiwa ukweli? Yaani ni huwa una respond vipi? Kwa hiyo ni jambo ambalo la kujitafakari sana, na kiukweli ukiambiwa kitu ambacho huwa unafanya, huwa mara nyingi unagundua kabisa hii ni kweli. Lakini je, uko tayari kubadilika? Je, uko tayari kusikiliza kile unachoambiwa? Je, uko tayari kukubaliana na ule ukweli? Hapo ndio swali linapokuwa ni gumu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze tu kujua kwamba mtu anavyokuambia ukweli ni kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo kulikoni angekuacha ukaenda ukaharibu zaidi sehemu nyingine au ukaharibu zaidi eneo lingine, itakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo ni vizuri ukasikiliza, ni vizuri ukatendea kazi, na ni vizuri ukawa tu positive, kwa sababu unajijua deep down ni kitu gani kinaendelea kwenye maisha yako, na unajua kabisa kweli hii tabia ni mbaya au ni nzuri. Kwa hiyo ni vizuri ukawa siku zote unapokea kwa ile njia ambayo ni positive, usiwe tu negative, usione tu kwamba labda huyu ananionaje ndio maana akaniambia. Hapana. Wengi unakuta tu wanakuambia ile kwa uzuri, ili na wewe ugundue kwamba nina shida hii, kwa sababu kila mtu ana shida zake na kila mtu ana kasoro zake, na saa zingine unakuta mtu mwingine anafanya vile hata hajui kama kweli kile anachofanya ni kina affect watu au kina leta matokeo mabaya kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo unapopata mtu wa vile usikurupuke kuanza kujaji au kukasirika au kuanza kusema kwa nini mimi aniambie hivyo, kwa nini? Maana mara nyingi huwa tunakuwa kwenye ile Defensive side, yani mtu unakuwa unajidefend bila kuangalia ukweli. Ni vizuri kuwa mtulivu, sikiliza na utafakari. Je, hichi ninachoambiwa ni kweli? Na je, hichi ninachofanya kina impact gani kwangu na kwa wenzangu? Baada ya kugundua basi itakusaidia na utajua ni njia ipi sasa uiende kutokea pale na uweze kubadilika kabisa. Kwa hiyo tuwe tuna mtazamo positive kwa yale ambayo tunaelezwa, sio tu kukasirika na kukurupuka au kuchukia watu. Msikilize mtu, tendea kazi, msikilize mtu, tafakari kwa kina. Na usiwe yule mtu ambaye unapenda kujibu ile kwa haraka, kwa sababu pia attitude yako itasababisha mtu aendelee kukwambia au itasababisha mtu aache kabisa kukwambia. Kwa hiyo kuwa positive, sikiliza, msikilize mtu anachokwambia, mwambie okay, nimekusikia, nitafanyia kazi na ni kweli nenda kafanyie kazi, na sio ujibu tu pia kwa mdomo, kaifanyie kazi alafu utaona ukikua hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu growth ya mtu ni pamoja na kusikiliza opinion za watu. Lakini ukiwa unaona kwamba wewe umekamilika, hutaki kusikiliza watu wengine, hakuna mahali unaenda. Naamini katika kukua kwa mtu, naamini katika mabadiliko, lakini pia watu wanachangia sana, na ndio maana Mungu ametupa watu katika dunia ili watusaidie. Ndio maana tumekuwa na sehemu ya kuwa na marafiki, tumekuwa na sehemu ya kuwa na ndugu, tumekuwa na sehemu ya kuwa na viongozi wa dini, tumekuwa na sehemu ya walimu kutufundisha, na pia tuna chances za kujifunza kutoka kwa watu. Kwa hiyo katika ile growth ya mwanadamu inategemea pia huo upana mkubwa wa watu, pia unategemea pia ushauri wa watu, inategemea pia vile watu wanavyokuambia. Kwa hiyo usiwe negative saa zote, usiwe unaona kwamba unaonewa. Saa zingine kwa kusikiliza kule kutakusaidia, kwa sababu inawezekana kuna tabia ambayo mtu anayo, na mara nyingi hiyo tabia imekuwa ikikuzuia vitu vingi, kwa sababu tabia zinatutambulisha kwa watu, zinatutambulisha kwa jamii. Kwa hiyo kuna tabia unaweza ukawa nayo na haujui, kumbe kwa mtu tu kukuangalia ile tabia au kukuangalia tu jinsi unavyo act tayari inakuwa ni mlango wa kukuzuia wewe kukupatia kitu fulani. Kwa hiyo saa zingine unapopata mtu akakwambia, ni vizuri sana ukasikiliza, kwa sababu you never know kile ambacho unaambiwa labda kimekuwa ni challenge kiasi gani ya kukuzuia wewe kuenda mbele, ya kukuzuia wewe kwenye ukuaji wako. Nawapenda sana, na kama umependa video hii au umeona imekusaidia kwa namna moja au nyingine, au kuna mtu pia unamfahamu ambaye anapitia challenges kama hizi, ninakuomba uende ukanisaidia kushare, kwa sababu tuko wote kwa ajili ya kujifunza na kufundishana. Nawapenda sana na nawatakia siku njema na wiki yenye baraka tele. Asante. Bye.